Ningependa kuungana na mwenyekiti wetu wa Baraza la Chuo Kikuu cha Sokoine kukushukuru sana kwa kuja kujumuika nasi, na naona fahari kwamba siku hii muhimu ya kumkumbuka kiongozi wetu Edward Moringe Sokoine imepambwa na mihimili yote mitatu. Unapokaribishwa kuongea na jaji mkuu mstaafu unapata kigugumizi. Tunaye aliyekuwa makamu wa kwanza wa rais na waziri mkuu ndugu yetu Jaji Joseph Sindo Warioba. Tunaye aliyekuwa jaji mkuu wa Mahakama Kuu ya Tanzania, wa Mahakama Tanzania, alikuwa anazungumza hapa kama mwenyekiti wa baraza, ndugu yetu Mohamed Chande Othman. Tunaye alikuwa spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Anna Makinda, na wachokoza mada mlioko hapa, Profesa Sibuga, Profesa Shivji. Leo tunaadhimisha maisha ya mtu ambaye alikuwa mzalendo kweli kweli, mchapakazi kweli kweli, mwadilifu kweli kweli, jasiri sana, asiyekuwa na mzaha, aliyetenda kwa matokeo sio kwa maonyesho, ambaye wengi baadhi yetu tulikuwa tumeshaanza kuwa na akili timamu wakati wa uongozi wake. Kwa nashukuru kwa wote kufika hapa. Mheshimiwa mgeni rasmi, napenda kuhakikishia kwamba tutaendelea kuweka msukumo kwenye mijadala na kukuza chambuzi na maandishi ya kitaaluma, sio mapambio, chambuzi za kitaaluma. Tayari tumeanza kwenye machapisho ya sayansi na tuna tuzo, na tarehe 13 tunatoa tuzo ya Mwalimu Nyerere ya uandishi bunifu. Tunafikiria kukuza uandishi wa historia ya nchi yetu. Sasa kwenye mitaala tuna somo la historia, na historia sio kitabu kimoja tu. Wataalamu wengi tutatafuta namna ya kuwahimiza waandike. Kwa mfano, leo tunamzungumzia Edward Moringe Sokoine. Kuna watu wakimsikia wanakumbuka vita dhidi ya uhujumu uchumi, ndio kinachokuja kichwani haraka. Lakini tulikuwa kwenye kipindi ambacho wanahistoria na hasa wanahistoria ya uchumi lazima tufanye kazi ya ziada. Mwaka 1980 mpaka 85 pengine ni kipindi cha giza zaidi katika historia ya nchi yetu. Tumetoka kwenye vita, tumemsikia Mheshimiwa Makinda akieleza madhila ya kupata bidhaa, jaribio la mapinduzi ya nchi. Tumempoteza waziri mkuu, kujiuzulu makamu wa rais wakati ule, kuungua kwa benki kuu, mambo chungu mzima yalitokea katika kipindi kidogo sana. Na kile huwezi kukiangalia kwa kuangalia Tanzania tu, lazima uangalie ulimwengu unaenda wapi. Nguvu zilizokuwa zinaendesha dunia wakati ule zilikuwa na mtazamo gani? Lakini kwa upande wa Sokoine kuna facet nyingine ambazo bahati nzuri zimetajwa hapa, na ningehimiza vyuo vikuu wanahistoria wavichukue. Kwa mfano, wakati tunamwona Sokoine kama aliongoza mapambano dhidi ya wahujumu uchumi, mapambano yaliyotokana na uhaba wa bidhaa, na tunajua uhaba wa bidhaa lazima utaleta ulanguzi. Uondoe uhaba, ulanguzi upo pale pale, upende usipende. Alikuwa pragmatist vile vile, alijaribu kuchukua hatua mbalimbali kuondoa uhaba. Tatoa mfano. Kwanza tumesikia kuondoa vikwazo vya usafirishaji wa mazao. Mpaka sasa hivi nilikuwa waziri wa kilimo mwaka mmoja, bado kila mara tunakumbushana ondoa vikwazo vya mkulima kusafirisha mazao yake. Na alikuwa mtu wa kwanza wakati watu wanafikiria kwamba ujamaa ni kucontrol tu, sio kutoa fursa, lakini aliona umuhimu wa kukuza shughuli hiyo. Dar es Salaam kulikuwa na shughuli za UDA. Kupanda magari haya ya daladala ilikuwa ni uhaini, ni marufuku. Walikuwa wanabeba abiria kwa kificho na kukimbia. Aliyeanza kurasimisha daladala kufanya kazi alikuwa Edward Moringe Sokoine, huyo ambaye watu wanadhani alikuwa anapingana na wafanyabiashara. Wakati anachukua waziri mkuu mara ya pili, mpaka wa Tanzania na Kenya ulikuwa umefungwa.
Na nilimsikia mtu mmoja akieleza, ulikuwa ukikamata, mimi natoka Rombo, una Colgate unavuka mpaka, polisi anakusearch, unaweza ukalala ndani. Alishinikiza mpaka wa Tanzania na Kenya ufunguliwe. Huyo Edward Moringe Sokoine ambaye nadhani wakati mwingine tunamwangalia kwa facet moja tu. Ni kipindi chake hicho kitu kinachoitwa Own Funded Import Scheme kilianza kuasisiwa, kwamba uhaba wa bidhaa utaleta ulanguzi, utapambana nao ulanguzi hauishi. Wakasema basi mwenye fedha yote huko nje alete bidhaa aingize, hatukuuliza umepata wapi hela. Kwa ule mfumo uliasisiwa 1984, na kwa hakika Ruksa alisimamia zaidi wanavyosema Mheshimiwa Mwinyi, lakini chimbuko lake lilianza kwanza na Sokoine, na hilo tusilisahau, likaendelea Zanzibar wakati Mheshimiwa Mwinyi alivyochukua rais kule. Tumeambiwa kuhusu kodi, kupunguza kodi kwenye bidhaa za mitaji kwa ajili ya shughuli za kilimo. Kwa hiyo mimi sio msemaji mkubwa sana, nasema hivyo tu kwamba kukuhakikishia Mheshimiwa mgeni rasmi, tutatumia vyuo vyetu vikuu kufanya uchambuzi tunduizi, critical analysis. Vita vya ulanguzi vilikuwa na faida na hasara gani? Tulijifunza nini tusirudie? Kampeni ile ilivyoenda, akaja Jaji Mrosso, maamuzi aliyoyafanya lazima tuyachambue openly katika vyuo vikuu. Wanasema tunajifunza historia moja, kuhakikisha kwamba tunajifunza tusirudie makosa na tunajifunza kuendeleza yale mazuri ambayo yalifanyika. Lakini kwa vyovyote vile, na mimi nahisi alivyosema Mheshimiwa Jaji Warioba, ni vigumu sana kuamini tena tutawahi kupata mtu kama Sokoine. Tutajitahidi, tujitahidi sote, hasa vijana.
Tumedhamiria tunaboresha elimu yetu.